Madereva bodaboda wilayani Babati mkoani Manyara wameliomba jeshi la polisi kuongeza ulinzi katika maeneo korofi ya kiuhalifu hasa majira ya usiku ili wafanye shughuli zao za usafirishaji kwa amani. Ombi hilo limekuja mara baada ya kutokea tukio la kuuawa kwa dereva bodaboda Julius Martini, tukio ambalo limetokea mtaa Maisaka Kati wilayani Babati mkoani humo na kupokonywa chombo chake cha moto.
Huyu ni mtu sasa hivi watatu, takriban ni watatu ambaye amepigwa. Kijana wetu mtu amekuja kaomba, kataka usafiri, kapanda usafiri, amepelekwa mpaka sehemu ya husika huku chini Maisaka Kati. Kufika Maisaka Kati kule walishampa na buku yake mbele, kwa sababu marehemu tumemkuta ana 1000 yake mkononi ameshikilia, ila yule wa nyuma aliyokuwa amekaa nyuma ni mtu mmoja tu aliyopanda pikipiki. Alipofika kule Maisaka Kati alimnyonga kwa nyuma, alafu mdogo ni mdogo, amemnyonga kwa nyuma. Alipomwambia simama dogo, alivyosimama akamnyonga begani huku shingoni kwa nyuma, dogo mpaka akapoteza kauli kwanza, alafu akapigwa nondo ya kwenye paji la uso saa 2. Tumekuja kupata taarifa hapa, tumeshuka kule, waizi wameshachukua baiki wamesepa.
Ilikuwa saa 2 ya usiku, ya mchana, ya asubuhi.
Saa 2 ya usiku tumemkuta dogo pale chini, kama mchanga machoni nini, kang'ata meno, ana buku yake headphone, lakini alipiga kelele moja, majirani wanasema alisikia kelele moja tu.
Makini na kusema tujichunge sana kivile, yani ni kuomba tu, maana mtu anakuja mbaya huwezi kumzania. Kwa hiyo ukasema basi nifanye kazi usiku, nifanye kazi mpaka saa 1. Kwa hiyo kapigwa saa 12. Saa 12 inaelekea saa 2 2, na maana si bado mapema sana. Huyu mwingine yule, afu mitaani ile ile, yani huyu ameuliwa nyuma, yule mwingine kauliwa kama mbele kidogo. Kwa maana njia ni hiyo, yani sehemu ambayo ni hiyo hiyo ambayo anaitumia.
Huyu mwingine tururu.
Huyu mwingine ni tururu. Yani matukio kama haya ni kwamba anatokeaga kwa msimu kwa msimu. Kwa kama kipindi hichi hapa afu kuwa kuna mazao kama mahindi mahindi, kwa kuna njia ambazo kunakuwa kuna giza, kuna funga. Kwa ndo wanavyopendelea sana sana kipindi kama hichi cha mazao yani. Msimu kama wa mahindi mahindi pamefunga, yani kama barabara za huko kama ni sawa huko Maisaka, panakuwa giza giza sana, nyakati za usiku ni kwamba tu ni kuwa makini kama sisi wa bodaboda, tukiona mtu anaenda maeneo kama haya afu ni usiku, ni kuwa makini sana.
Kwa matukio yanayotokea mtaa wa Maisaka Sinai, sio tukio la kwanza. Hili tukio linalotokea sasa hivi ni la pili kwa barabara hiyo hiyo. Mwaka jana aliuawa mtu hapo hapo kwenye hiyo barabara ya Kwasanze, na mwaka huu tena ameuawa mtu hapo hapo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nachoomba labda jeshi la polisi naye lingetusaidia kuweka patrol kwa barabara ile nyakati za usiku, ili tuweze kusaidiana kwa jambo hilo.
Hili ni tukio la pili kutokea katika mtaa huo, eneo hilo hilo na majira ni yale yale ya saa 2 usiku ambalo tukio la kwanza lilitokea mwaka jana katika maeneo hayo.
Julius ni mwanangu, mtoto wa mwisho. Hana ugomvi na mtu yoyote, wala sijawahi kusikia akigombana na mtu au akipigana na mtu.
Haya matukio yanatokea mtaa jirani, ni mtaa wa Maisaka Kati. Mtaa wa Maisaka Kati na Maisaka umepakana, lakini kweli sio tukio la kwanza kutokea maeneo hayo. Na kwa kumbukumbu zangu tukio la pili linalofanana na maeneo hayo hayo pia. Tuna mikakati ya ulinzi shirikishi, lakini ulinzi shirikishi tu peke yake hauwezi saidia, kwa sababu wakati mwingine hata hao wahalifu nao wanakuwa na mbinu zao. Lakini kikubwa lazima tuwe na ulinzi shirikishi. Lakini pia ni kuwashauri vijana wetu wanatafuta riziki ya vijana bodaboda wajaribu kuwa makini, kwa sababu wao wanatafuta riziki, lakini kuna watu wengine wanakuja kama wateja wabaya, wateja wana nia mbaya. Sasa na haya matukio kubaini kwamba yanatokea lini na saa ngapi ni ngumu. Kwa hiyo pindi linapotokea basi hatuwezi kuacha kazi ya bodaboda, hatuwezi kuwashawishi waache, lakini sasa lazima tushirikishane. Hatuna hakika kama matukio yanapotokea miongoni mwao wanahusika au ni watu wanatoka maeneo tofauti kuja kufanya uhalifu katika maeneo yetu.
Jeshi la polisi mkoani humo Limethibitisha kutokea kwa tukio hilo ambalo kamanda wa jeshi la polisi ICP George Katabazi amesema bado jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi.
Ni kweli tukio hilo limetokea mtaa wa Maisaka kati, wilaya ya Babati. Huyu Julius Patrick ana miaka 20. Huyu kijana ni dereva wa bodaboda. Majira ya saa 3 hivi za usiku aliuawa na watu ambao bado hawajafahamika, na pikipiki yake ilichukuliwa hadi sasa hivi haijapatikana. Kwa hiyo alipigwa na kitu ambacho ni dutu maeneo ya kichwani, na hawa watuhumiwa kuondoka na pikipiki hiyo. Kwa hiyo tunaendelea na msako mkali maeneo mbalimbali kuona kama tutawakamata waliohusika. Lakini leo tumekutana na vijana wa bodaboda na kuongea nao na kupanga mikakati ya kutafuta taarifa za hawa waliohusika. Kwa hiyo tutashirikiana pamoja na tumekubaliana namna bora ya kuweza kuwakamata hawa wahalifu ambao wanapora bodaboda